Nafikiri bila kupoteza wakati, kwanza tunatoa shukrani zetu kwa dhati kwa wote walioitikia mwito wetu, na urahibu bika ya Dr. Mujahid tarhiban haran, nakul tafadhal mashkuran majura. Tuna furaha kwa kuitikia mwito wetu na tuna hamu ya kukusikiliza na kustafidi kwako, na hamna budi huu muda sasa tukupatie wewe. Na kina mama tafadhali sana, nafikiri niliwahimiza sana kwa mashekhe wote mustafidi kwao, na alhamdulillah tumechukua faida kubwa kwa al-Akh Sharif, na kama tulimwachia nafasi, nina hakika mengi ameacha kuliko yale aliyozungumza. Na sasa hata tumwachie Dr. Mujahid kwa mada misingi ya elimu bora, misingi ya elimu bora. Aquli istafid, pata faida mama, na chukua nukat muhimu. Na Al-Akh Mujahid tunakupa huu wakati mpaka pale ambapo utaikomesha mada ili tupate kusoma kikamilifu. Jazakallahu khairan, fadhal mashkuran maajura. Na suala liandike kuanzia muhadhiri wa kwanza. Una suala andika, atakuja, atakaojibiwa atajibiwa biidhnillahi alkarim. Shukran jazila, fadhal mashkuran.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ningependa kutoa shukurani zangu kwa kuhusishwa na jambo jema zuri la faida kama hili, na pia ningeshukuru kuona kwamba dada zetu, mama zetu wameitikia mwito kama huu. Si kazi rahisi ya watu kuacha shughuli zao na kukutana mahali kama hapa, lakini kwa sababu lengo ni kukuzana, lengo ni kujengana, lengo ni kuelimishana, lengo ni kujengana imani zizidi kukua na maisha yetu yazidi kuwa mazuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hakika ametutilia sahali katika kutekeleza mwito huu mzuri wenye baraka insha Allah. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana, na ningependa nianze kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie yani mfumo wa fikra ambazo zitakuwa zinakubaliana, kwa sababu katika mazungumzo na katika kuelimishana kitu cha msingi zaidi ni fikra kuoana, zile fikra kukubaliana, kwa sababu kila mabadiliko katika maisha ya mwanadamu, kila mabadiliko katika maendeleo ya mwanadamu yanatokamana na fikra zake. Ndio maana wataalamu wakasema kuwa mwangalifu na fikra zako, kwa sababu fikra zako huathiri hisia zako. Kuwa mwangalifu na hisia zako, hisia zako huathiri vitendo vyako. Kuwa mwangalifu na vitendo vyako, kwa sababu vitendo vyako huathiri shakhsia yako. Kuwa mwangalifu na shakhsia yako, kwa sababu shakhsia yako ndiyo inayokuelekeza mwisho wako. Kwa hivyo kwamba zile fikra zetu zikiwa zitakubaliana, basi itakuwa ni rahisi sisi kufahamishana yale ambayo leo tumekusudia sote tuyafahamu kwa undani na baadaye tuyatumie katika kuboresha maisha yetu, maisha ya familia zetu, maisha ya watoto wetu na vizazi vijavyo inshallah. Pia ningependa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulize nyoyo zetu, ili kusudi yale yatakayotoka katika nyoyo za wanaozungumza ziwe zitapata nafasi, yawe yatapata nafasi katika nyoyo za wanaosikiliza, kwa sababu mwanadamu 70% 70% ni psychology. Psychology ni kwamba mwanadamu 70% ni akili, lakini 30% ndio kiwiliwili. Kwa hivyo ikiwa hisia zako zimevutika na zimefurahishwa na zimejengeka katika maendeleo, taaluma na daawa na kusonga mbele, inakuwa rahisi kujisongea mbele. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe utulivu wa nafsi ili kusudi yale ambayo nitayazungumza leo yawe yatapata nafasi katika nyoyo zenu, ili kusudi ziwe itakuwa ni mchango katika kukuza tabia zetu nzuri. Na pia ningependa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu za kuweza kusikiliza, kwa sababu utafiti unasema mwanadamu aliyekomaa kwamba yeye ni mtu mzima, basi akisikia kwa makini, basi akipitisha dakika moja bila akili kwenda mahali kwingine, huwa amejaribu. Mara nyingi akili zetu zinasafiri ya masafa marefu wakati sisi tumekaa mahali pamoja. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kiwiliwili ili tuwe ni wenye kuhimili kusikiliza yale ambayo yatazungumzwa leo na baadaye kuyatumia katika kuboresha maisha yetu inshallah. Ndugu zangu, dada zangu, elimu ni bahari, ndivyo watu wanavyosema kwamba elimu haimaliziki. Ilmu ina kima kirefu sana na mapana makubwa sana. Haiwezekani mtu kuzungumzia swala la elimu kwa saa moja, masaa mawili, hata siku moja, kwa sababu elimu ni maisha na maisha ni elimu. Kwa hivyo unapozungumza elimu unazungumzia maisha ya mtu yawe namna gani. Ndio maana wanasema inaanza katika giza la uzao wa mama hadi giza la kaburi. Katikati ya uzao wa mama na uzao wa kaburi, mwanadamu kila siku huwa anajikuza, na kujikuza ni kule kuwa unatafuta elimu kwa kila njia na kwa kila upande. Mwenyezi Mungu kuwa na rahma na rehma juu yetu, ametupa njia sita za kutafuta elimu. Mwanadamu amepewa njia sita, namna sita za kujielimisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba masikio, kwamba lao wewe utayatumia haya masikio kusikiliza yale yanayosemwa na wataalamu, kusikiliza yale yanayosemwa vyuoni, madarasani na kadhalika, basi wewe utakuwa waweza kuelimika kwa kutumia masikio yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba macho, kwamba lao utayatumia kusoma vitabu na kutosoma majarida ya kila aina, basi utajielimisha kwa kutumia macho yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba ulimi, lao utautumia katika kujadiliana na watu mambo yenye faida, mambo yenye manufaa, mambo yenye natija katika maisha yetu, basi utakuwa unajielimisha kwa kutumia ulimi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba vidole, lao utavitumia kushika kalamu na kuandika na kadhalika, basi utakuwa unajielimisha kwa kutumia vidole vyako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa miguu na kiwiliwili kwa ujumla. Lao tutakuwa ni wenye kutembelea madaris tofauti tofauti, tunatembelea vituo vya elimu tofauti tofauti, tunatembelea mazingira tofauti tofauti, basi tutakuwa tunasoma kwa kule kutembea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba mazingira ya kila aina, na haya mazingira inakuwa chanzo ya sisi kupata elimu ya kila aina. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, yani tizameni kila kitu, mfano ni wangamia, lakini kila kitu, na mkiangalia mkitafakari, basi mtakuwa mnajielimisha. Kwa hivyo ilmu ni kitu kirefu sana, kipana sana, lakini la muhimu ambalo ni lazima sisi tulizingatie ni kwamba katika ulimwengu huu wetu tunaoishi leo, hakuna taifa lililoendelea bila elimu. Hakuna jamii inayoendelea bila ya elimu. Hakuna familia inayoendelea bila ya elimu.
Hakuna mwanadamu anayeendelea bila ya elimu. Kwa hivyo minus elimu, maisha hayawezi kusonga mbele. Kitu cha msingi ambacho humsaidia mwanadamu kubadilika ili atoke katika maumbile ya kihayawani afike katika maumbile ya binadamu na pengine aende juu ya ubinadamu, ni ule msingi anaujenga wa elimu bora. Sio bora elimu, elimu bora. Wanasema ukitaka kuendelea katika kila nyanja ya ukuaji na uendeleaji, basi jifungamanishe na taaluma. Yani penda elimu, utaendelea katika kila nyanja. Utaendelea kiakili, utaendelea kihisia, utaendelea kiwiliwili, utaendelea kijamii na utaendelea kwa ukamilifu, ili uwe mwanadamu uliyekamilika ambaye unakuwa na mchango mkubwa sana katika maisha ya leo na baadaye kukujengea maisha yanayokuja. Ukitaka kuweza kujilea wewe alafu ulee watu wengine wakiwemo watoto wako na wasiokuwa wako na jamii kwa ujumla, basi hauwezi kutoa ulezi ambao utakuwa na faida bila ya kuwa wewe unajihusisha na mambo ya taalimu na mambo ya elimu na mambo ya kujielimisha na kuelimisha watu wengine. Kwa hivyo ufunguo wa malezi bora, shekhe wangu alivyokuwa akisema hapa, yanatokamana na ule kuelewa kwako, kule kuelewa kwako ya mambo yanayofungamana na elimu. Ukitaka kujenga imani yako na ya watu wengine, haijengeki bila ya kuwa na msingi bora wa elimu, kwa sababu kule kujua ndio kuna kufanya wewe unajitambua, na ukisha kujitambua basi unaweza kuwa mtu wa murua, ufunuke ung'are kama ua, na baadaye uwe na mwangaza unaofanana na jua, kwa sababu wewe unajijua. Lakini kule kujijua ni lazima kufungamanishwe na kujijua vile unavyostahili kujijua, sio vile ulimwengu unataka wewe ujijue. Na kuweza kujijua vile wewe unavyostahili kujijua, ni lazima uwe umepiga mbizi katika nyanja za kujielimisha kila wakati. Haimaanishi umri, haijalishi kiwango chako cha kiuchumi, hakijalishi kabila lako, haijalishi kule unapotoka. Elimu ni ya kila mmoja wetu, na kwa hivyo ni lazima tuwe tunakuwa na ile juhudi na msukumo wa kuhakikisha kwamba tumeogelea na tunaogelea katika kujielimisha kila siku. Ukitaka kuwa mtu ambaye unaweza kubuni maendeleo na baadaye ukayajenga yale maendeleo na kuyakuza yale maendeleo, basi hauna budi mpaka uwe na kibali cha elimu, uwe umeelimika na uweze kuelimisha watu wengine, kwa sababu msingi mkubwa sana, tofauti baina ya watu sio makabila yao, sio rangi zao, sio kule wanapotoka. Tofauti baina ya watu ni viwango vya elimu walivyonazo. Yani ile elimu ulionayo ikiwa imeingia katika ile balance ya kwamba wewe ni binadamu alafu ni Muislamu, basi inakuwa una uwezo wa kuwa wewe maendeleo yako ukiyaanza hayaharibiki. Maendeleo yako ukianza yanakuwa na yanasonga mbele na yanazalisha maendeleo mengine. Ukiwa unataka mtu mwenye kujenga umoja wa nafsi yako alafu kujenga umoja wa jamii, basi inakubidi kwamba wewe uwe ni mtu ambaye unajihusisha kielimu. Kwa hivyo kiungo kinachoitwa elimu katika maisha ya binadamu ni kiungo muhimu sana. Swali la kujiuliza ni hili: elimu tunayozungumzia ni elimu gani? Elimu tunayozungumzia ni elimu ipi? Wanazuoni Wa nyanja tofauti tofauti, wa dini, ilmu ijtimaia, sociology, saikolojia, elimu ya kiakili, biolojia, elimu ya kiwiliwili, kemia, elimu ya maingiliano na uhusiano na kadhalika, wanakubaliana kwamba ilmu ni barabara, ni njia, ni mfumo, ni aina ya maandalizi mwanadamu anayoyapitia kuanzia anapozaliwa mpaka anapoingia kaburini. Na njia hii akiwa mwanadamu atakuwa anaifuata kila siku na akakuza ufahamu wake wa kujua yale ambayo ilikuwa hayajui, na baadaye yale anayoyajua yakamwezesha akajenga shaksia yenye kukubalika katika jamii na kuweza kuwa na ujuzi wa kuyamudu maisha yake na kusaidia wengine kumudu maisha yao, ili kusudi apate wema hasana katika huu ulimwengu na hasana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kutekeleza lile jukumu lake aliloumbiwa. Basi hiyo ndiyo elimu. Nitarudia, elimu ni barabara, ni njia, ni barnamij mwanadamu anayoifuata kuanzia anapotoka tumboni kwa mamake mpaka anapoingia tumboni kaburini, ili kusudi kujua yale ambayo hayajui na kuweza kujenga shaksia ya kukubalika katika jamii na mujtama, na kupata ujuzi wa kuyamudu maisha yake na maisha ya wengine, ili kusudi apate hasana mazuri katika huu ulimwengu na mazuri kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na awe atatekeleza ule muundo msingi wa kuumbwa kwake, ili atatekeleza lile jukumu la kimsingi la kuumbwa kwake. Huyo mtu ameelimika. Kwamba elimu ni process ya kupata attitude, knowledge na skills, ili kusudi uwe utakuwa productive katika haya maisha ya leo na productive, effective katika yale maisha ya kesho, ambayo ndio muhimu zaidi kuliko haya maisha ya leo. Sasa wataalamu wanakubaliana kwamba hiyo ndio maana ya elimu. Hiyo ndio maana ya elimu, kwamba wewe umepata kujua yale ambayo ulikuwa huyajui na sasa umeyajua. Ulizaliwa mtoto ukawa hujui chochote kinachofungamana na maisha na kadhalika, lakini baadaye umejua kwa sababu ya elimu. Alafu yakakujenga zile tabia ambazo wewe mwenyewe zinakuridhisha na kuridhisha wale walio karibu na waliokuzunguka, na kuweza kupata njia ya kujimudu, ili usije ni mtu ambaye unategemea watu wengine, ili uweze kutekeleza mazuri katika ulimwengu wetu wa leo na kutekeleza mazuri ili kusudi kesho upate uzuri unaokungoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uweze kutekeleza lile lengo la Mwenyezi Mungu alilokuumbia, nalo ni kuhakikisha kwamba wewe umekuwa kulingana na matakwa yake, yani umefanya ibada zake. Sasa ikiwa ilmu maana yake ni hii karne ya 21, hii karne ya 21 ambayo tunaishi leo inahitaji elimu ya aina gani ili kusudi mimi na wewe na watoto wetu waweze kuwa katika hali ya usawa na mabadiliko yanayopatikana hivi leo? Ni misingi gani muhimu ambayo yatakikana yawe yameingizwa katika manhaj, yawe yameingizwa katika barnamij, katika masomo tunayoyasoma, hususan watoto wetu ambao hivi leo wanakumbana na vimbunga vya mabadiliko ya kimaisha. Wengine wanazihimili zile vimbunga, wengine zinawashinda nguvu, wanaanguka, wanakuwa taabani, na wengine wanamalizika kabisa kwa sababu zinakuwa zina nguvu sana. Profesa Atas bin Majid anasema kwa Muislamu Kuweza kupata elimu ambayo itamsaidia kuishi katika ulimwengu akiwa ni mzalishaji na kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa amesalimika, basi ni lazima iwe ina T tatu, yani iwe ina T tatu ama T tatu. Ilmu haiwi ilmu ikiwa haikupi taalimu, yani haikupi ujuzi, haikupi ufahamu, haikuongezei mapya juu ya yale unayoyajua, basi hiyo inakuwa ni ilmu yenye upungufu, kwa sababu kila siku unakuwa mahali pale pale, haiongezeki, haupati ujuzi zaidi. Te ya taalimu, kwamba knowledge Kiingereza, yani kupata ufahamu, kuongeza ufahamu, kuongeza IQ yako, kupanua akili yako, kwa sababu kama chakula kilivyo katika kiwiliwili cha mwanadamu ndivyo elimu ilivyo katika akili ya mwanadamu. Chakula kizuri hukujengea jismi nzuri, kiwiliwili kizuri chenye afya, na elimu nzuri hukujengea akili ikawa nzuri. Ukisoma vitabu vizuri, ukisikiliza darasa nzuri, ukipata maelezo na kufahamishwa na mashekhe wazuri, basi akili yako inapanuka. Kama vile ukila vyakula vya rutuba, kiwiliwili chako kinakuwa na nguvu na afya. Na elimu nzuri inapatia, kama upatie mfano, kama chakula kinavyojenga muscles za mwili, elimu nzuri hujenga muscles za akili, akili yako ikawa ni nzuri. Kwa hivyo kule kufahamu, kule kujua kuna kusaidia kupanua ile akili yako na kuweza kuangalia mambo katika maisha kulingana na mtazamo unaofaa, sio mtazamo uliopotoka. Tee ya pili ni tee ya tarbia, kwamba elimu bila ya akhlaq ni kama chai bila sukari, anayekunywa ni mwenye sukari peke yake. Mwenye maradhi ndio anakunywa chai bila sukari, lakini tamu ya chai ni sukari. Na tamu ya elimu ni kwamba ile elimu iwe itaonekana katika miondoko yako, katika tabia yako. Wanasema knowledge is power, but education is super power. Kule kujua ni power. Umejua Qur'ani, umejua na tafsiri yako, waijua power, lakini kuitumia katika maisha yako ni super power. Yani inakupa ukubwa zaidi, kwa sababu ile ilmu umeipata na kisha unaitumia katika maisha yako, imebadilisha, imetengeneza maisha yako. Hii ni tee ya tarbia. Unapoona binadamu wanatembea, ama sisi tuliokaa hapa, ama nyinyi mliokaa upande mwingine, hakuna ambaye shahada zake zimeandikwa katika uso wake. Kitakachokuonyesha kwamba huyu ameelimika, huyu amestaarabika, huyu aonekana kiwango chake cha elimu ni kizuri, ni tabia zake. Zile tabia ambazo anazifuatilia kila siku, ambazo anazionyesha kila siku. Hicho ndicho kielelezo kinachotofautisha baina ya aliyesoma na asiyesoma, kwamba elimu si kujua kusoma na kuandika peke yake na kurudia yale ambayo umeyahifadhi peke yake. La, elimu ni kutumia lile unalolijua ili kusudi kurekebisha tabia zako, kujenga shaksia zako na kudumisha akhlaki njema katika maisha yako. Hii T ama hii T inaitwa T ya tarbia. Yani ile manhaj, ile elimu ni lazima iwe inamjenga huyu mtoto. Ukimuona iwe si lazima mtu akwambie huyu ni Muislamu. Ukimuona tu kwa sababu ya tabia zake unajua huyu ni Muislamu. Ukimuona tu kwa mazungumzo yake unajua huyu ni Muislamu. Ukimuona tu kwa vitendo vyake unajua huyu ni Muislamu, kwa sababu ile ilmu inaonekana kwa kutumia zile tabia na mienendo. Kwa hivyo kulingana Na mafundisho ya huyu profesa wetu anasema T ya pili ni T ya tarbia. T ya tatu ni T ya taadib. Hauwezi kumwambia mwanao akae nyumbani asitoke nje. Ni lazima mtoto atoke nje. Atakwenda skuli, atakwenda madrasa, atakwenda chuo kikuu, ataenda kutembelea marafiki, ataenda kuwa mtaani, ataingia kila upande wa ulimwengu. Kwa hivyo huwezi kuwa na mtoto wakati wote wa maisha yako. Kwa hivyo T ya tatu, taadib, yani ni discipline, self discipline. Yani elimu inatakikana ikusaidie uwe na uwezo wa kulikataa lile ambalo linakuletea madhara na kulipiga makamama lile ambalo linakuletea mazuri. Lile lenye hasara unaliacha kando na lenye faida unalitumia katika maisha yako. Hii inaitwa taadib, self discipline, kwamba huyu mtoto ama huyu mwanadamu amepata elimu kiasi cha kwamba sasa ana uwezo wa kujikanya yeye mwenyewe, hata kama akipelekwa katika university ambayo ni ya majini na mashetani, yeye ataweza kujizuia, yeye ataweza. Na hii ni darsa ambalo tunalipata mwezi mzima kila mwaka, si ndio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka moja katika ibada ni ibada ya kujifundisha kusema la, kusema no, kukataa yale unayoyapenda, kwa sababu huwezi wakati ule yamekatazwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyami kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Yani the self discipline, kwamba yule mtoto sasa anajua kwamba mimi ni Muislamu, ikiwa secondary school niliyoko sio ya Waislamu, chuo kikuu nilichoko si cha Waislamu, mimi ni binti wa Kiislamu. Kwa hivyo kuna mambo fulani sitakaribia, kuna mambo fulani sitayafanya, kuna mambo fulani sitajihusisha nayo. Hiyo ndio T ya tatu ya taadibu. Kwa hivyo misingi mitatu muhimu: taalim, tarbia na taadib, kwamba Muislamu elimu yake yatakikana iwe imesimama katika sambusa ya T tatu, iwe imesimama katika triangle ya T tatu. Kwanza inakuelimisha, unajua usilolijua. Pili, inakujenga akhlaq zako zinakuwa ni zenye kuridhisha na kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na tatu, inakupa nguvu ya kukataa maovu na kupiga makamama yaliyo mema. Kwa hivyo ilmu ikiwa imejengwa katika T tatu, hii itakuwa inafafanuliwa kivipi? Wanasema ni lazima iwe imefungamana tena na misingi mingine mitatu, kwamba kule kumuelimisha mtoto na kujielimisha wewe, iwe itakuwa kuna ulumul aqliya, IQ, ulumul aqliya, IQ, akili, the head, kichwa kiwe kitakuwa kizuri, ulumul aqliya, kwa sababu ikiwa kichwa kitakuwa kizuri, akili itakuwa nzuri, fikra zitakuwa nzuri, basi mengine yote yanakuwa mazuri, kwa sababu mwanadamu ni mkusanyiko wa fikra zake anazozikubali kila siku. You are nothing but what you think every day. Wewe si chochote bali yale mambo unayoyakubali kukaa katika akili yako kila siku. Mara nyingine watoto wetu chuo kikuu kule wanakuuliza, lakini daktari, utawezaje kukataza fikra zisiingie kwenye akili yako? Fikra zinaingia tu kwenye akili, zitaingia tu katika akili, lakini una uhuru wa aidha kuzikubali ama kuzikataa, si ndio? Kwa elimu ya leo tunasema yale unaoyakubali unaya download, yale unaoyakataa unaya delete. Kwa hivyo kubalance ile akili isichafuke, ile akili isiharibike. Yale mazuri una download, yale mabaya una delete, ili kusudi yasichafue fikra zako. Kwa hivyo kunakuwa ulumul akliya, alafu kunakuwa na ulumul ruhia, kwa sababu the inside, yani undani wa mwanadamu ni mzito zaidi kuliko ule unje wake, kama tutatumia neno kama hilo.
The inside is stronger than the outside. Ndani kuna nguvu kuliko nje. Ikiwa ndani kumetawaliwa na mazuri, nje inakuwa hariri, na hauwi mtu wa jeuri wala hutokuwa na kiburi. Kila lako utakuwa watu unashauri, na mwishowe wewe utakuwa ni mtu ambaye una nawiri, kwa sababu umekubali kwamba unajenga ndani. Kwa lugha ya kisaikolojia tunasema EQ ndani, yani unajenga moyo wako, unajenga nafsi yako, unajenga undani wako. Kwa hivyo ikiwa una amani na ndani yako, nje yako inakuwa rahisi sana kuihimili. Na ndio maana bwana mmoja anasema, mtaalamu wa elimu ya kisaikolojia, kwamba if there is no enemy within, the enemy outside can never defeat you. Kama hakuna adui ndani, adui wa nje hawezi kukumaliza. Adui anakumaliza ni yule wa ndani. Kwa hivyo ukiwa nje hutaki kumalize, mazingira ya nje ukiwa hutaki ya kumalize, basi angalia mazingira yako ya ndani. Mazingira yako ya ndani ni mazingira gani? Mazingira ya ndani ni mazingira yako ya kifikra, ya akili, IQ, vile akili yako unavyoipeleka. Na mazingira ya ndani ni gani? Mazingira ya ndani ni moyo, akili na moyo iko ndani. Ikiwa utauhimili ule moyo wako, usiwe ni moyo wa chuki, usiwe ni moyo wa dharau, usiwe ni moyo wa hasad, usiwe ni moyo wenye kuwapendelea wengine maovu, basi moyo ule uliosalimika unajenga ndani yako. Sasa tabia zako inakuwa ni rahisi sana. Lakini ikiwa ndani yako ni kuovu, basi nje yako pia inaharibika na inakuwa mbovu. Kwa hivyo IQ na EQ, yani akili na moyo, ukiwa na balance nzuri, kiwiliwili kiwa kinasalimika. Kwa hivyo ulumu ruhia, yani unajenga ule undani wako, unajenga ule uogopaji wako wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takwa yako unaijenga vizuri. Kule nje inakuwa ni rahisi sana kukupeleka. Alafu ulumu jasmania, kwamba sasa wewe hiki chombo ambacho kimebeba hivi vitu viwili muhimu, akili na moyo, unakiangalia ili kusudi kiwe na afya ya kuendelea kubeba hivi vitu viwili bila ya kuharibika. Lakini ikiwa kiwiliwili chako utakiingiza katika madhara na baadaye kikose nguvu, basi kitakuwa hakina uwezo wa kuibeba hii akili yako ambacho ni chombo muhimu sana, na huu moyo wako ambao ni amana yenye thamani kubwa sana. Kwa hivyo ulumu jasmania, kwamba elimu ni lazima imuelimishe mwanadamu jinsi ya kuchagua fikra na kujenga akili yake iwe ni akili yenye kufikiria mambo mazuri. Unajua, wanasema sisi sote ni watu kwa sababu ya mchanganyiko wa A tatu. A ya attitude, vile unavyoangalia mambo. A ya aptitude, ule uwezo wako wa kuchambua mambo, na A ya altitude, ule uwezo wako wa kwenda juu katika maisha yako. Kwa hivyo ikiwa mtazamo wako wa kimaisha, yani attitude zako za kimaisha ni attitude mbaya, basi kila kitu kinakuwa kibaya. Lakini ikiwa attitude zako za kimaisha ni nzuri, kila kitu chako kinakuwa ni kizuri. Kwa hivyo ilmu ambayo ni ya busara, ni ya ubora na ni yenye kuleta natija katika jamii ni ile ilmu ambaye manhaji yake inatizama aklia, ruhia na jasmania, yani inaangalia IQ, EQ na PQ. Yani mwisho wake unakuwa mwanadamu uliyekuwa umekamilika kisawasawa. Kwa nini umekamilika na umekuwa sawa? Kwa sababu umesoma, kwa sababu kuna tofauti baina ya kusoma na kuelimika. There is a difference between knowledge and education. Kuna tofauti baina ya kusoma na kuelimika. Kuna watu wamesoma wakapita mipaka lakini hawajaelimika, na kuna watu wameelimika kwa sababu wamesoma.
Niwapatie mfano mzuri. Umeenda hospitali kulalamika kwa daktari kwamba siku hizi unakohoa sana sana, alafu daktari anakuuliza, je, wewe ni mvutaji sigara? Kwa sababu sigara ina madhara katika maisha na afya ya mwanadamu. Ukipeleka jito, yule daktari ana pakiti 5 za Embassy juu ya meza yake. Sasa huyu daktari anayekwambia wewe kwamba kuvuta sigara ni madhara, yeye hizi sigara kwenye meza yake zinafanya nini? Sasa huyu amesoma, anajua madhara ya sigara, lakini hajaelimika kwa sababu hajaweza kujikanya kutumia kile kenye madhara katika maisha yake. Askari anakwambia barabarani, mzee, mbona anapeleka gari kama mtu mlevi? Hujui kama mlevi haruhusiwi kupeleka gari? Ukipeleka jito kwenye gari yake ana vichupa vya whisky, ama pengine mdomo wake yeye mwenyewe anaruka pombe. Sasa yeye anakuambia wewe kwamba pombe ni mbaya, lakini yeye amekesha katika pombe. Sasa hii elimu iko wapi? Kuna kusoma, kuna na kuelimika. Na ilmu bora ni ile ilmu ambayo inakuelimisha. Na kuelimika ni kufanyika nini? Kuelimika ni kwamba wewe sasa fikra zako unazitia katika mizani, hisia zako unazijenga katika ihsani, na kiwiliwili chako unakiweka katika amani. Huwi mtu duni kwa sababu unajua hii ni amri ya Manani hapa duniani na kesho ukifa unakwenda peponi, kwa sababu wewe unakuwa na ile hikma ya kutia mambo akilini ambayo yenye thamani. Sasa ikiwa tatu, yani taalim, tarbia na taadib zimejengwa katika pembe tatu za manhaj za ulumul aklia na ulumul ruhia na ulumul aklia, hii itakuwa ni ilmu ya aina gani kwetu sisi tukitaka kuitafsiri? Hii ni ilmu kwamba mwanadamu kila siku ataka awe na makini sana kwamba kuna ilmu, mashekhe watanirekebisha, kuna ilmu inaitwa fardhul ain, kwamba hii ni personal obligatory knowledge. Hii ni elimu ambayo inamhusu kila mmoja wetu, ni lazima ajilazimishe kuipata. Na ilmu hii ni ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutumia maamrisho yake ili kupata salama katika ulimwengu na kupata neema kesho mbele yake. Hii ni ilmu, yani ni ilmu ambayo hatuwezi mimi na wewe kuikataa. Ni lazima tufanye kila juhudi. Ukiwa ni mtoto wa miezi 3, ukiwa ni mtoto wa miaka 3, ikiwa ni mtoto mtu mzima wa miaka 30, ikiwa ni mtu mzima wa miaka 90, maadamu wewe bado uko katika ulimwengu huu, maadamu wewe bado unavuta oksijeni ya ulimwengu huu, maadamu bado wewe uko macho katika ulimwengu huu, basi elimu ni jambo ambalo limekulazimu. Talaba al-ilma faridhu ala kulli muslim wa muslima. Ndivyo mashekhe wetu wanavyotufundisha. Wanatufundisha pia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba aya ya kwanza kuiteremsha ilikuwa ni aya ya kutuamrisha amri, ikra. Nilipokuwa nikisoma niligundua kwamba neno hilo ikra kwa Kiarabu inakuwa filul amr, kwa Kiingereza wanasema commanding verb, kwa Kiswahili wanasema lazima usioweza kuikataa, kwamba hili ni jambo ambalo ni lazima. Sasa hii ni fardh al-ain, kwamba ni elimu lazima kwa njia yoyote. Kama hauwezi kusoma Kiarabu isome Kiingereza, hauwezi kusoma Kiingereza isome Kiswahili, isome kwa njia yoyote unayotaka, lakini ni lazima uwe utaipata. Ilmu fungu la pili wanasema ni fardh kifaya, yani communal obligation Kiingereza. Katika mujtamaa wetu kuna watu huwa wagonjwa, lazima tupate madaktari. Hatuwezi kuwa sote madaktari, lakini wengine watoto wetu lazima tuwasukume wasome ilmu ya tiba, wawe madaktari. Tunazaa kila siku, kuna watoto wanataka kuelimishwa, kwa hivyo ni lazima wengine wetu tuwe walimu. Kuna ndege zinataka kupelekwa, watu wanataka kwenda haji, Wataka kutembea ulimwenguni, watoto wetu lazima wengine wawe marubani, waweze kurusha hizi ndege. Kwa hivyo ni ile ilmu ambayo ikiwa sisi sote tutaikataa, basi tutakuwa tumefanya makosa. Lakini wengine wetu wakiifuata, wengine wetu wakifuata upande mwingine, basi tutakuwa tumemfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni lazima tuwe tunakuwa na kule kufuata. La kusikitisha na la kuhuzunisha, la kusikitisha na la kuhuzunisha, Mwenyezi Mungu atusamehe na asamehe wazazi wetu, kwamba siku hizi tumefanya reverse. Fardhi kifaya ndio imekuwa fardhi ain, na fardhi ain ndio imekuwa fardhi kifaya. Wengi wetu tuna fahari kwamba tuko maskuli ma university, hatuoni raha tukiwa madrasa. Yani wachache. Mara nyingine unatembea kama mji wetu wa Malindi pale, unauliza hapa Malindi, unafanya utafiti wa elimu, unasema hapa Malindi kuna raudha ngapi? Unapewa labda takriban ziko 120, mashallah. Kuna ibtidaia ngapi za madrasa? Unapewa labda unapata 90, 95, mashallah. Kuna thanawia ngapi? Watu wanajikuna vichwa sasa. Thanawia, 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 moja mbili. Tumetoka 100 na raudha. Watoto 1000 walikuwa raudha. Wakifika thanawia kuna watoto 10. Hawa 99 wamekwenda wapi? Aya, tuko na thanawia sasa Kilifi County nzima, Mombasa County nzima, kuna jamia ngapi za Kiislamu ambao watu wanajiendeleza na ilmu ya dini. Kwa hivyo tumegeuza ile fardhi kifaya imekuwa fardhi ain, na fardhi ain imekuwa fardhi kifaya, ambao ni hatari katika msingi wa elimu yetu, maendeleo yetu, mabadiliko yetu na kule kukua kwetu. Kwa hivyo ndugu zangu, katika karne ya 27, katika 21, hii ni karne inaitwa software century, kwamba ni karne inayojengwa katika neno ukilifupisha linasomeka cash, K-A-S-H, si cash ya senti, cash, K-A-S-H, cash. Hii cash inamaanisha nini? Inasemekana kwamba karne ya 21 ni karne K ya knowledge. Kila kitu kimejengeka katika taalimu, kila kitu. Biashara zimejengeka katika taalimu, tunafanya online business. Siasa zimejengeka katika taalimu, watu wanafanya online politics. Yeah? Ilmu imejengeka katika taalimu, tunafanya online studies. Kila kitu is about software, knowledge minus knowledge. Ukitoa ile taalum, basi katika karne ya 21 yule mtoto hata akasoma vipi bado hajasoma. Na unakuta hivi sasa imekuwa hata uwe vipi, ikiwa hauna ujuzi wa utumiaji wa kompyuta na mitandao kwa kiasi kikubwa sana utabaki nyuma, kwa sababu mambo mengi sasa katika mitandao, hata daawa nyingi zinafanyika katika mitandao, mihadhara nyingi inafanyika katika mitandao, libraries nyingi ziko katika mitandao, elimu nyingi iko katika mitandao. Knowledge has become indispensable. Yani elimu imekuwa ndicho kiungo muhimu sana cha karne ya 21. Hivi sasa ukienda katika mitandao utakuta vitabu cha kukuelimisha jinsi ya kuzungumza vizuri, utakuta kitabu cha kukuelimisha jinsi ya kupika vizuri, utakuta kitabu cha kukuelimisha jinsi ya kukaa na mumeo au mkeo vizuri, utakuta kitabu cha kukuelimisha jinsi ya kulea watoto wako vizuri, utakuta kitabu cha kukuelimisha jinsi ya kukaa na jirani yako vizuri, utakuta kitabu cha kukuelimisha jinsi ya kuangalia kiwiliwili chako vizuri, utaangalia kitabu jinsi ya kuangalia akili yako isiingie katika mawazo mabaya. The knowledge is too much, a lot of it, kwamba ile taaluma imejaa kubwa sana, malibrary makubwa sana, vitabu vikubwa sana. Na siku hizi si lazima usome kwa kuangalia vitabu. Kuna watu wamevisoma vile vitabu alafu wakajirekodi. Kwa hivyo kazi yako ni kuchukua earphone, kutia katika masikio na kuingiza na kusikiliza kitabu. Wataka kusikiza Riyadh Salihin, mato yamechoka, tumia masikio, unasikiliza kila hadithi na inavyo maana yake na inavyotumika na kadhalika na kadhalika. Unataka kuisikia tafsiri ya Quran lakini pengine hutaki kusoma kutoka katika kitabu, unatia earphone, mashekhe 100 wanatafsiri Quran, wanaeleza maana yake na kadhalika. Kwa hivyo century ya 21 ni century iliyojengwa kitaaluma, yani kielimu. Kwa hivyo huwezi kuwa mtu ambaye Utaweza kufunction katika njia bora ikiwa hautotia maanani mambo ya elimu, mambo ya taalimu. Na nataka kurudia, elimu haina umri, elimu haina kabila, elimu wakati wowote mwanadamu anaweza kuipata. Hatuwezi kukataa kwamba kuna nyakati inakuwa ni rahisi kusoma kuliko nyakati nyingine. Kuna nyakati kusoma kunakuwa naturally, kunakuwa moja kwa moja bila taklifu, lakini kule kusoma unaweza kusoma hata uwe mtu wa umri gani, bado utaweza kujielimisha. Kwa hivyo cash, K knowledge, kupata ufahamu, kupata kuelewa, kupata kujua. Hakuna mada, hakuna nukta yoyote ya kimaisha ambayo leo haijaandikwa juu yake. Amna. Na bahati nzuri katika kila lugha siku hizi unapata kuna tafsiri za kila kitabu muhimu, kila kitabu muhimu kimetafsiriwa katika kila lugha. Kwa hivyo unakuta kufahamu inakuwa ni rahisi. There is no excuse siku hizi. Hakuna yani kulaumu mtu kwamba wewe hujui, kwa sababu kila kitu kimewekwa tayari, ni kusikiliza, ni kusoma, ni kuuliza, na baadaye unapata ufahamu uliokamilika. K A katika neno letu cash ni attitude. Attitude ni vile unavyoangalia, yani unaiangalia hii chupa. Mtu ambaye ni mwenye kufikiria maovu, mwenye kufikiria nyuma, mwenye kufikiria chini sio kwenda juu, atakwambia hii chupa imebaki kidogo maji yaishe. Mtu mwenye kufikiria mbele na mitazamo ya juu atakwambia hii maji imebaki kidogo ijae. Yani vile unavyokiangalia kitu ndivyo kitakavyokuwa. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe mtu binafsi, ikiwa mtazamo wako unalenga udhaifu wako peke yake, mimi siwezi, mimi sijui, kwangu mimi haiwezekani, sitaweza kufaulu hata, basi wewe huwa na hakika kwamba hautafanya lolote la maana katika maisha yako. Lakini ikiwa ni mtu yule ambaye kila usubuhi ukiamka, leo ni siku nzuri nyingine, ni siku njema, Mwenyezi Mungu amenijalia, leo nitasoma kitabu fulani, leo nitatekeleza swala fulani, leo nitatoa sadaka fulani, leo nitatembelea wagonjwa fulani, leo nitakwenda markazi fulani, leo nitakaa na familia yangu, basi unakuwa mtu positive, yani unakuwa mtu ambaye fikra zako ni fikra bunifu, endelevu, zinaleta natija katika maisha. Hii ndiyo maana ya attitude, kwamba wewe unaangalia mambo kwa mtazamo wa ukuaji, sio kwa mtazamo wa upunguaji, kwamba haiwezekani. Wewe ni mtu wanawezekana, sio mtu haiwezekani. Mtu inawezekana, sio mtu haiwezekani. Kwamba kila jambo kweli ni taklifu, lakini lawezekana, hususan na haswa ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amna lisilowezekana, si ndio? Katika lugha ya Kiingereza kuna neno linaitwa impossible. Kuna watu wengine ukizungumza nao wanakuambia it is impossible. Hawajui kwamba lile neno impossible, impossible ukiligawanya mara mbili huwa linasoma I am possible, kwa sababu linaandikwa I M P O S S I B L E, impossible. Hajui kwamba lile neno ukiligawanya I am ukiweka kando na ile nyingine possible, unasema I am possible. Kila jambo kwangu linawezekana. Mara nyingine nikisomesha chuo kikuu wanawaambia wanafunzi, sema wewe I am able, capable and bogable, everything is possible because the word impossible says I am possible. Kwamba hii inawezekana, hakuna lisilowezekana. Tatizo mara nyingi ni kuanza. Kila unapoanza utamaliza, lakini usipoanza hakuna kumaliza. So lako kubwa ni kuanza, na ukisha kuanza kila unalolianza huwa linamalizika. Rahisi kumaliza, lakini shida kuanza. Lakini ukianza unakuwa na sababu ya kwa nini ni lazima lile jambo ulioendeleza. Experience yangu ya kuishi miaka 50 na kusomesha karibu miaka 30 yanambia kwamba if you think you can, you can, and if you think you can't, you can't. Ikiwa wafikiria waweza, utaweza, na ukifikiria huwezi, huwezi. Yote inategemea ile fikra yako. Ukifikiria waweza, utaweza. Ukifikiria huwezi, hautaweza. Yote yategemea wewe vile unavyofikiria. Alafu pia inanifundisha kwamba hufanyi jambo lolote likakamilika Mpaka ujue sababu ya kwa nini unalilifanya. Waingereza wanasema hivi, if you know the reason why, and the why can make you cry, you will always fly, go so high, no matter the circumstances, even if you have to die, at the end of the day you go above the sky because you know the reason why. Yani kujua, kule kujua why, unajua why am I doing this? Kwa nini mimi nafanya hivi? Sasa ukiweza kujiuliza na kujijibu, mimi nafanya hivi kwa sababu gani? Ile sababu ikiwa ni sababu ambayo ina maana sana katika maisha yako, basi utafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba lile unalolitaka limetimia. Dada zangu, learn this from me today. Jifundishe kutoka kwangu leo. Ukifanya jambo, either lifanye ulikamilishe ama usilifanye kabisa. Ukitia nia ya kufanya jambo lolote, hakikisha umefanya mpaka umekamilisha, ama usifanye kabisa, kwa sababu mfanya jambo asishe ni kama asiyefanya. And don't stop because you are tired. Usisimame kwa sababu umechoka. Stop only because you have finished. Simama tu kwa sababu umelikamilisha lile unalotaka kulikamilisha, na utakuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kufanya mambo mengi katika maisha. Kwa hivyo K, kuwa na knowledge, kuwa na ufahamu, kuelimika, yani kujua ni kitu gani unachohitaji ili kusudi kuboresha yako maisha. Ndugu zangu, kila jambo kwa jambole, wakati kwa wakatile, na mtu ni kwa mtule, neno ni kwa nenole. Usibaki nyuma, kila siku hakikisha unakwenda mbele, na usikae chini kumejaa watu. Panda juu ufurahie kilele, ili kusudi uende mbele ufurahie maisha milele. Ama utabaki nyuma kila siku wapiga kelele na utakuwa mtu yule yule. Tumeelewana sijui? Tumeelewana sijui? Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba sisi tuwe ni wale watu ambao tukijitolea kufanya jambo tunafanya mpaka linakamilika, kwa sababu hii ni karne ya 21. K, knowledge. A, attitude. Mtazamo wetu wa kimaisha ni mtazamo wa aina gani? Wanasema wale watu ambao ni waharibifu, watu ambao hawataki kuendelea mbele, kila siku hutafuta sababu ya kuharibu. Kila siku, hata mahali ambapo hapana sababu watazua sababu ya kuharibu. Kuna bwana mmoja alinunua mbwa ambaye ana uwezo wa kutembea kwenye maji. Ye tabia yake ilikuwa ni kuwinda mabata yale yanaogelea kwenye mito. Sasa alipopata yule mbwa akafikiria ni kitu kikubwa sana. Akatamani marafiki zake wamuone yule mbwa mwenye uwezo wa kutembea kwenye maji. Sasa akawaalika rafiki zake wakaja, alafu akapiga mabata fulani wakaanguka kwenye maji. Akamwambia yule mbwa anaenda akawachukue. Mbwa kwenye maji akiwaleta, akaongoja hawa rafiki zake wamwambie kwamba mashallah, umenunua mbwa mzuri sana, aweza kutembea kwenye maji, ajabu kubwa hii sana. Lakini hakuna aliyesema. Akasema mbona hawa watu hawafurahii huyu mbwa ambaye ana ujuzi mkubwa kama huu? Akawauliza, akamwambia, je, rafiki zangu mumeona maajabu ya yule mbwa? Akamwambia tumeona. Maajabu gani? Akasema tumeona hata kuogelea hajui. Hata kuogelea hawakuona kwamba alikuwa hajui kutembea. La. Kwa mara nyingine watu wanakuwa negative, hawataki kuona yale mazuri, wao wanataka kuona yale mabaya. Hii inaitwa attitude. Na karne ya 21 elimu ni lazima iwe itamwezesha mwanafunzi awe ataona kila kitu kwa mtazamo wa kuwezekana, sio mtazamo wa kutowezekana. Mtazamo wa kukua, sio mtazamo wa kuumbua. Mtazamo wa kufafanua, sio mtazamo wa kurarua. Mtazamo wa kuelezea, sio mtazamo wa kulalamikia. Awe atakuwa ni mtu mwenye mtazamo ambao unafaa, kwa sababu maisha yanatokamana na yale mitazamo tuliyonayo, na elimu zetu lazima ituwezeshe tuwe na mitazamo kama hiyo. S katika neno letu cash Ni skills. Skills yani ni neno linalomaanisha lazima tuwe na ujuzi, tuwe na ufafanuzi. Mimi nilisoma nchi inaitwa Nigeria. Kule north, yani juu kule, kama huku yani kwenda Mandera Wajir, hakuna mvua, joto, kadhalika, tabu tupu tu. Watu wa kule ni kama sisi huku pwani, kila kitu hatuwezi, mambo mengi hatufanyi. Kuna kazi za kitwana, kuna kazi hazitufai, kuna kazi afadhali nikae kibarazani kuliko kutengeza baiskeli, afadhali nikavute bangi kuliko kwenda pwani kutoma, afadhali mfanye hivi kuliko kufanya hivi, afadhali. Kwa hivyo sisi ni waungwana, tufanye kazi kama hizi kama hizi kama hizi. Kwa hivyo kule wale wenyeji ni waungwana, wanaokuja kufanya kazi za mechanic ni wale wa kutoka nje, wanaofanya kazi za repairs, kuosha magari watu wa nje, wanaofanya kazi kushona viatu watu wa nje. Sasa siku moja wale watu wa nje wakakutana, wakasema watatuwatie adabu hawa watu, maanake wanatudharau sana. Tuwafanyie, akasema tufunge kazi zetu zote, tuwaone hawa watu kwa wiki moja watasurvive vipi. Wallahi ilikuwa tabu kweli kweli. Mambo madogo madogo lakini hawawezi kuyafanya, wameyakataa, hawana skills, hawana ujuzi. Tairi likitoboka mtu hana ujuzi ya kuliziba. Sasa elimu ni lazima ipatie jamii ujuzi wa kuweza kuhimili mabadiliko ya kiulimwengu, waweze kuendeleza zile vipengele vyenye kuleta mabadiliko ya kiulimwengu, waweze kutengeneza yale mahitaji yao ya kila siku. Mara nyingine, na hii imetokea hapa nchini kwetu Kenya, baada ya majambazi kuvamia Mandera, Wajir, Garissa, walimu wote wasiokuwa Wasomali walitoka katika ile miji wakaenda zao. Skuli zote zilifungwa kwa sababu walimu hakuna. Na hakika hapa Mombasa lao itafanyika jambo kama hilo, yani hao watu wengine wote watoke maskuli waende zao, skuli zetu tutazifunga. Skuli ngapi ushakwenda ukakuta angalau walimu nusu ni Waislamu? Hata kama ya Kiislamu, hata Sheikh Khalifa, enda uhesabu uone walimu wangapi wa Kiislamu, wangapi si wa Kiislamu. Nenda Sheikh Zaid, nenda Abu Huraira, nenda kila mahali ambapo kuna skuli yaitwa skuli ya Kiislamu, alafu hesabu walimu wa Kiislamu ni yani elimu ni ya Kiislamu, lakini anayetoa si Muislamu. Hiyo elimu itakuwa na athara gani? Itakuwa na impact gani katika maisha ya yule na mara nyingine inashangaza hata lile somo la Kiislamu linasomeshwa na mtu asiyekuwa Muislamu. Sasa litakuwa na athari gani? Mtu anakusomesha swala na yeye mwenyewe atahaswali, mtu anakusomesha somo na yeye mwenyewe atahafungi. Itakuwa kwa hivyo, K ni knowledge, A ni attitude na S ni skills, kujilazimisha kwamba tuwe ni watu wenye kujitegemea katika maisha. Kuna F4 ni lazima mwanadamu azikimbilie. F4. F ya kwanza na muhimu zaidi ni F ya fear of Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuwa na taqwa. Fear, F of fear of Allah. Na wanasema ar-rasul hikmat min khashyatillahi, the fear of the peak of wisdom is the fear of Allah. Kiingereza. But at the end of the day we una F ya fear, yani unamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini F ya pili ni freedom. Freedom kwamba wewe una uhuru, yani sasa umeelimika kiasi ya kwamba una uhuru wa kuishi maisha yako bila ya kutegemea watu wengine. Una uhuru wa kuifahamu dini yako, una uhuru wa kujitegemea kiuchumi, una uhuru wa kuingiliana na jamii, una uhuru wa kutekeleza malengo yako katika maisha. F of freedom. F ya tatu ni financial dependency. Finance, yani uhuru wa kiuchumi, yani kujitegemea. Sheikh atanirekebisha, lakini kuna hadithi moja inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila siku akiomba mambo mawili yasimfike, yani yasimvae wala yasimkaribie, Uvivu na umaskini. Uvivu na umaskini. Sasa ikiwa jamii zetu zitakuwa zimejaa uvivu, jamii zetu imejaa umaskini, nani atamsaidia nani? Nani atamsaidia nani? Inakuwa taklifu hata mkitaka kufanya maendeleo, hata mkitaka kufanya mabadiliko, hata mkitaka kujenga, hata mkitaka kupanua markazi zenu, inakuwa taklifu, inakuwa shida sana.
Kwa sababu umaskini umejaa. Lakini ikiwa ni jamii ambayo kila mmoja ana bidii ya kujijenga kiuchumi, na siku moja tukiamua watu 100, kila mmoja atoe 100,000, kila mmoja atoe 100,000, watu 100 ni milioni ngapi hizo? Milioni 10 kwa saa moja labda peke yake, kwa sababu watu wanao uwezo. Lakini ikiwa watu hawana uwezo, hata ukawaita kutoa shilingi 100 100 inakuwa taklifu, si ndio? Inakuwa taklifu. Kwa hivyo F ya tatu ambayo ilmu mara nyingi ni lazima iwe itasaidia jamii ipate, yani ikuze, ni finances, yani kuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi, tegemea kiuchumi. Na F ya mwisho ni kujulikana katika njia nzuri, njia inayofaa. Unaona vijana wetu wanavyopigana na mabinti zetu wanavyopigana na maselfie na ma Facebook na ma Twitter na YouTube na TikTok na nini. What do you think they want? Wataka nini? Being famous, kujulikana, celebrity. Kwa mimi nataka kuwa maarufu. Maarufu kwa kitu gani? Kwa njia gani? Kwa aina gani? Kwa hivyo F ya mwisho ni F ya being famous, yani kuwa na umaarufu ambao una kheri ndani yake, sio umaarufu ambao unajengwa katika shari. Hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinaleta hasara badala ya kuleta faida katika jamii yetu. Kwa hivyo nimesema K, knowledge, taalim; A, attitude; S, skills, kuwa na ufahamu, kuwa na ujuzi, kujifunza. Ile ilmu iwe inatufunza jinsi ya kufanya ukulima bora, jinsi ya kufanya biashara bora, jinsi ya kufanya daawa bora, jinsi ya kuzungumza katika njia bora, jinsi ya kuelimishana kibora, jinsi ya kuwa mwalimu bora, jinsi ya kuwa baba bora, jinsi ya kuwa mama bora na kadhalika, ili kusudi tuwe ni jamii ambayo we are an informed society. We are an informed community. Sisi ni jamii ambayo tuna ufahamu wa hali ya juu. Hatufanyi mambo kwa kubahatisha. Tunafanya mambo ili kusudi kukamilisha. H katika neno letu la cash. Habits, yani zile tabia ndogo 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 za kila siku. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa profesa. Kuna mtafiti mmoja kutoka Afrika Kusini aliambiwa Kenya wasomi wengi watoka Nyanza, walimu wengi wa vyuo vikuu, maprofesa hawa watoka Nyanza, hususan katika kijiji kimoja kinaitwa Kajole. Sasa huyu msomi akasafiri kwenda kutafuta na kujua ni kitu gani kinafanya wasomi wengi watoke katika kile kijiji. Akifika akauliza, nasikia hapa nyinyi mmezaa maprofesa wengi sana. Yule mama mzee aliyemuuliza akamwambia, hapa kila anayezaliwa yuazaliwa mtoto kama mtoto anapozaliwa kwa ile kwingine popote. Everybody is born a baby. Kila mtu anazaliwa kama mtoto, mtoto mchanga. Ni yale anayoyafanya anafanyiwa kutokea anapozaliwa mpaka anapokamilika, ndio aidha yatamfanya awe profesa, awe ustadh, awe alim, awe dereva, awe mechanic. Yani hakuna anayezaliwa alim, hakuna anayezaliwa profesa, hakuna anayezaliwa rubani. Kila mtu huzaliwa mtoto mdogo mchanga, hawezi kufanya lolote, lakini yale yanayompitia kuanzia anapozaliwa mpaka anapokamilika kuwa mtu mzima, yale ndio yanamfanya aidha awe daktari, awe imamu, awe mwalimu wa madrasa, awe mwalimu wa skuli, awe rubani, awe muhandisi. Hakuna anayezaliwa akiwa tayari amekamilika. Kila mtu anazaliwa na uwezo, lao utapatilizwa na utaweza kuongozwa, na baadaye anakuwa. Jana alikuwa mtoto mchanga, hajui kusoma wala kuandika, leo amekuwa hafidhul Quran, anajua Qurani yote kwa moyo. Jana hajui neno moja, mtoto mchanga. Jana amezaliwa ni mtoto mchanga mdogo, anatembea mtaani. Leo amekuwa daktari mkubwa wa moyo. Jana alikuwa ni mtoto mdogo, msichana mdogo, hapa tukimuona akitembea tembea, leo amekuwa mkubwa, muhandisi, injinia mkubwa sana. Sasa ilmu kazi yake ni kutusaidia sisi kujenga zile tabia, habits, ili kusudi tuwe tukikua tunakuwa tukiwa watu bora zaidi. Ndugu zangu, Mimi nikisomesha kule chuo kikuu huambia wanafunzi wangu kuwa mzee ni lazima utakuwa, lakini kuzeeka si lazima. Kuwa mzee hauna budi utakuwa mzee, lakini kuzeeka si lazima. Lakini hata ukizeeka ni sawa, hiyo ni maumbile ya kibinadamu. Lakini ukiwa mzee ukazeeka alafu ukawa stupid, hiyo ni mbaya sana. We mtu mzima miaka 60 alafu haujui kitu, hujasoma kitu, we you are stupid, hiyo ni very bad, si ndio? Mbaya sana. Ni sawa ukimwita mtoto wa miaka 5 6 stupid, bado yakuwa, bado yasoma, bado. Lakini we umefika 50, 60, yani hata darasani hukwenda, hata redio hukusikia, hata darsa, hata CD hukununua. Yani I mean, ni kitu gani kilifanyika mpaka ukawa nje ya elimu kabisa, haujui kitu, stupid? Sasa hiyo ni mbaya. Lakini mbaya zaidi ni kwamba wewe ni mzee, you are old, kisha wewe ni stupid, kisha wewe ni fukara. Hakuna kitu kibaya katika maisha kama utu uzima wa ufukara. Yaani ukiwa kijana, ukiwa maskini, watu wataelewa wewe bado kijana, bado wafanya kazi kwa bidii, si ndio? Lakini wewe fikiria sasa, umefika 50, 60 na bado mifuko ina tundu, hauna hata ndururu. Ukashikwa na kitu tu cha usi, hiyo Panadol hununui. Problem, si ndio? Sasa bad, ni lazima ujiulize itafikaje level hiyo, stage hiyo, na wewe ujikute katika hali kama hiyo. Hiyo pengine inaweza kuwa sawa. Wewe kwanza, wacha niseme Kiingereza alafu tatuze, you are old, wewe mtu mzima. Kisha you are stupid, haujui chochote, umekataa kujua. Kisha wewe you are fukara, hauna tandururu. Kisha kila maradhi unayo wewe. Tizama utu uzima utakavyokuwa mzito. Alafu ya tano, wewe ni mtu mzima, kisha you are stupid, kisha ni fukara, kisha ni mgonjwa, alafu kisha sura zako mbaya. Sijaona mtu mzima handsome mimi. Sawa sawa, wewe ukifika umri fulani huwa ukipigwa kofi ulia kabla hujapigwa kofi. Wakati umepita, si ndio? Jua limekutwa. Kwa hivyo elimu lazima iwe itampatia yule anayesoma framework ya kwamba ya kumuonyesha kwamba yale unayoyafanya leo yataathiri kesho yako. Jana isikusumbue. Jana ni historia, imepita, hatuwezi kuirekebisha. Na kesho iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini leo tunayo sisi. Sasa yale tutakayoyafanya leo yatajenga kesho, na huenda ikashaliki ya jana. Ikiwa leo utaitupa, usiitumie na kuifanyia kazi vizuri, basi kesho yake itakuwa si kesho ya maana, itakuwa ni kesho yenye kuhuzunisha. Kwa hivyo elimu H ni lazima iwe inajenga zile habits, zile tabia nzuri ambazo kila usubuhi ukiamka unajihisi kwamba wewe leo ni mtu bora zaidi kuliko vile ulivyokuwa jana. Unakuwa na motisha ya kukusukuma kuendelea mbele kimaisha, hata kama mambo yamekuwa ni magumu hapa na pale, lakini unasema mbele ya Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, ilmu kuwa ilmu iliyo bora ni lazima itupe sisi fursa ya kutimiza hadafu 10. Itupe sisi fursa ya kutimiza hadafu 10, objectives 10, shabaha 10. Yani ile ilmu iwe inatusaidia sisi kutekeleza shabaha zetu za kimaisha 10, objectives zetu za kimaisha 10, malengo yetu ya kimaisha 10, ambayo ndiyo malengo ya sisi kuwa vile tulivyo hivi leo. Hadafu ya kwanza kwa elimu kuwa elimu na itimize malengo yake ya kielimu, ni lazima kwanza ikuwezeshe wewe kumjua yule aliyekuumba nani. Na nikizieleza hizi hadaf, sisi kama wazazi tujaribu kutathmini, je, maskuli yetu Inafanya kazi kama hiyo? Je, elimu yetu ambayo watoto wetu wanapata leo inatekeleza hizo hadafu? Na je, inafikia malengo kama haya? Na ikiwa hayafikii, ni vipi tutafanya ili kusudi yatekeleze malengo kama hayo, yatimie malengo kama hayo? Kwa sababu kufanya jambo bila ya lengo, basi huwa halina maana lile jambo. The purpose of living is living a purposeful life. Kwamba kuishi kwa maana ni kuishi maisha yenye maana. Kuishi kimaana ni kuishi maisha yenye maana, na maisha yenye maana ni maisha ambayo yamejengwa kwa hadaf, kwamba wewe unajua kila nikifika umri fulani, kila nikifika kiwango fulani, na mambo yangu yatakuwa katika njia fulani, nitakuwa siko nyuma, naenda kulingana na hadaf za kimaisha, naenda katika zile taratibu na ratba ambazo zimejengwa katika kimaisha. Hadafu ya kwanza nimesema lazima ituwezeshe sisi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba vyovyote inavyokuwa elimu ambayo haikusaidii kumuelewa, kumfahamu, kumtambua na kutumia njia alizozileta ili kusudi kuboresha maisha yako, basi hiyo sio elimu ambayo mimi na wewe yatakikana tuipate. Hadafu ya pili, elimu kuwa ilmu kwa Muislamu, na haswa katika hii karne yetu ya leo, ni lazima iwe itakujengea maisha yako katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mienendo yako ya kimaisha yatajengeka katika ile ilmu, itakusaidia kuyajenga ile mienendo yako katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadafu ya tatu, elimu lazima ikusaidie katika kutekeleza jukumu lako la kimsingi. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema, sikuwaumba majini na binadamu ila kwa sababu ya kuniabudu. Kwa hivyo unakuta kwamba ile hadafu ya tatu kwamba ushamjua Mwenyezi Mungu na ushajua mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tatu sasa utayatumia kivipi katika kutekeleza zile ibada zako, katika kuyakuza yale maisha yako. Ya nne, ikujulishe na ikuwezeshe kuishi vyema na binadamu wenzako, uwe na heshima na wakubwa zako, na uwe unaonea huruma wadogo zako, na uwe yani zile tabia zako ziwe ndio dawa kubwa sana ya kuvutia watu waingie katika dini ya Bwana, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadafu ya tano, ni lazima ilmu iwe inakufanya unaheshimu viumbe vingine vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unavihifadhi. Iwe wewe unajua kwamba mwanadamu sicho kiumbe peke yake katika ulimwengu, kuna viumbe vingine, kuna miti, kuna wanyama, kuna wadudu, kuna na kadhalika. Wewe kama mwanadamu utaplay role gani katika kuhakikisha hawa nao wamekuwa na wamesalimika katika madhara ya vitendo vya binadamu? Ya sita, ilmu haiwi ilmu mpaka iwe itakuwezesha wewe kuishi kulingana na mabadiliko ya kiulimwengu. Lazima uwe relevant, uwe relevant na maisha ya leo. Na maisha ya leo yana relevance gani? Wanasema karne ya 21 ina C5, na ilmu ya karne ya 21 lazima itekeleze C5, C5. C ya kwanza, karne ya 21 elimu yake ni lazima ikuwezeshe kutahiri ulimi wako, ujue jinsi ya kuutumia ulimi wako, kwa sababu nje huko maisha yamekuwa ni maisha ya kunasihiana. Kila mmoja anamnasihi mwingine kufanya jambo moja ama lingine. Kila biashara ina nasaha zake. Ukipeleka gari au ukitembea katika mabarabara, ma billboard makubwa makubwa. Ukifungua vipindi vya television, nasaha ya kununua sabuni, nasaha ya kununua mafuta, nasaha ya kwenda skuli fulani, nasaha. Kila kitu ni communication, communication. Sasa katika karne ya 21 si ya communication, kwamba ni lazima tujijenge katika mienendo ya kuweza ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mawaidhati alhasana, kwamba ile uwezo wa kuutumia ulimi wako uwe ni chombo muhimu sana cha kukuza maisha yako na kusaidia wengine kukuza maisha yao. Communication, wanasema open your mouth and I will tell you the kind of a person you are.
Fungua mdomo wako na nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani, kwa sababu unachokizungumza kinauambia ulimwengu wewe ni mtu wa aina gani. Yale mazungumzo yako yanauambia ulimwengu wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo kuwa na hadhari ya lile linalotoka katika kinywa chako, kwa sababu kinauambia ulimwengu mzima wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo C ya communication. C ya pili ya karne ya 21 ni C ya creativity. Creativity kumaanisha kwamba ubunifu. Ubunifu, kwa sababu kila mmoja analeta mambo mapya. Kwa hivyo na wewe lazima ulete mambo mapya, ukuze mambo mapya. Hauwezi kuwa yule yule kila wakati. Muhimu sana kuleta mambo mapya. Creativity. C ya tatu, collaboration. Collaboration, hauwezi. Mashekhe wetu wamefika inshallah. Alhamdulillah ya Sheikh, tafadhal tafadhal. Alhamdulillah, barakallahu fik. Karibu ya akhi. Alhamdulillah ya Allah. Assalamu alaykum. Unajua hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama kitu kinachoitwa ubinafsi, kuwa selfish. Ubinafsi. Ubinafsi. Ukipiga kofi na hichi kidole kidogo kimoja hichi, sauti haiendi mbali, inabaki tu hapa, unaisikiza we mwenyewe tu. Lakini ukipata sahibi yako, msomi mwenzako, rafiki yako, ndugu yako, sasa mmekuwa wawili, sauti inaongezeka. Ukipata na watatu, sauti inaongezeka. Ukipata na nne, ukiwa watano, basi sauti inazidi kuwa kubwa. Hii ni C ya collaboration, yani unajenga team ambayo itakusukuma katika yale unayotaka yafanyike katika ulimwengu. C ya nne, si ndio? Nimesema C ya kwanza ni ya communication, C ya pili ni ya creativity, C ya tatu ni ya collaboration, kufanya kazi pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. C ya nne ni C ya consistency. Ukianza jambo usikubali kitu chochote kuja katikati yako na kulikamilisha lile jambo. Ni lazima ufanye kila kinachowezekana mpaka ulikamilishe hilo jambo. Consistency, kwa sababu njia inayopitwa kila siku haimei nyasi. Hata katika malezi, shekhe wangu amesema hapa kwamba usichoke kunasihi watoto wako. Kama ni mwalimu, usichoke kunasihi wanafunzi wako. Kama ni mzee wa nyumba, usichoke kunasihi mkeo, usimkose kumnasihi mumeo, usikose kumnasihi. Yani tumia the power of the word, wanasema, yani nguvu za neno zuri. Neno zuri, usidharau neno zuri, hata kama halitosikilizwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, yule mtu atakereka, ajiulize kwa nini analirudia kila siku, labda kuna faida ndani yake na atalisikiza. Kwa hivyo consistency. Na C ya mwisho ni C ya connection. Connection, yani wanasema katika ilmu ijtimaia kwamba your network is your net worth. Mwanadamu anakuwa kulingana na watu anaowajua. Mwanadamu anakuwa kulingana na watu unaowajua. Hauwezi kuwa tajiri kama rafiki zako wote ni maskini. Unaweza kuwa tajiri kama watakupa nini? Hata ukawaita harambee watatoa nini? You get my point? Kwa hivyo balance ya connection kumaanisha kwamba ulimwengu wa sasa kumekuwa na hatari ya security. Basi fanya bidii ujue mtu katika idara ya usalama, angalau kukiwa na shida waweza piga simu. Ulimwengu wa sasa maradhi sampuli sampuli. Kuwa na mtu ni daktari wamjua, angalau hatakwambia uweke deposit, atakutibu kisha utamlipa baadaye. Ulimwengu wa sasa ilmu zimebadilika, utataka msaada wa mtoto wako uende chuo kikuu, jua mtu katika elimu ili angalau utamuuliza, je, mwanangu amemaliza form 4 nifanye nini tena? Scholarship itapatikana wapi? Nimzungumze na nani? Ulimwengu wa leo watu lazima wakuwe kiuchumi, mambo yamebadilika, biashara zabadilika, pwani hakuna tena isi, samaki wamekwisha, ukulima haufanyiki tena, vua hakuna, uchumi unabadilika saizi, mambo yanabadilika, biashara zinabadilika, watu hawafungui tena maduka na wholesale, watu wanauza katika online sasa.
Mambo yanabadilika. Sasa na wewe lazima inakuwa na msingi kwamba ule unayemjua ndiye unayekuwa. Wanasema birds of the same feather flock together. Ndiwa hurukana ndiwa, nyuni asema Ustaz, lugha noni haivae noni, si ndio? Kwa hivyo huwezi kumuona ndiwa akiruka na mwewe. Hawezi kumuona ostrich akiruka na mwewe. Kila mtu anakwenda kulingana na mtu wake. Kwa hivyo inakuwa si ya connection. Jaribu kujitafutia, yani jijengee muamala, jijengee network ambayo unajua hii network, mimi nina rafiki 10 hapa, nina rafiki 20, mmoja anaweza kunisaidia katika mambo ya elimu, mmoja atanisaidia katika mambo ya uchumi, angalau nikiamka asubuhi hakuna chai nyumbani. Wajua, ikiwa wewe katika simu yako watu unawajua wote ni wale unawapelekea M-Pesa, wewe ukitaka M-Pesa utamuuliza nani? Kwa hivyo inakuwa ni very muhimu, ni muhimu sana kwamba tuangalie. Mashekhe wetu wamefika, inshallah tutasimamia hapa, na nataka kusimama kwa huu msemo mmoja. Wanasema if you refuse, nitasema Kiingereza alafu nitatafsiri. If you refuse to drink from the fountain of knowledge, you die of thirst in the desert of ignorance. Yani ukikataa kunywa kutoka katika mfereji wa elimu, utakufa na kiu katika jangwa la ujinga. Nitarudia. Ukikataa kunywa kutoka mfereji wa elimu, utakufa na kiu katika jangwa la ujinga. If you refuse to drink from the fountain of knowledge, you die of thirst in the desert of ignorance. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazallahu ala sheikhina khaira aljaza, Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Na uhakika wangu ni kwa kuwa ni vile vile ni kama wahadhiri waliochangulia, aliyoyaacha ni mengi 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 kabisa kuliko yale ambao ameeleza. Alakh watakapewa nafasi kuanzia saa 2 usubuhi mpaka saa 7. Lakini ala kulli hal, kwa kipindi alichokichukua wallahi istafadna, kwa sababu tuna nukat chungu mzima ambazo tumeziandika hapa ambao sisi pia tumestafidi. Sasa.